Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa elimu, burudani, matukio na habari mbalimbali ambazo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba Hatua TV tunakuletea habari zote zinazokatika katika anga la dunia. Tunahakikisha haupitwi na habari yoyote, na habari kubwa leo nchini Tanzania ni juu ya siku ya maadhimisho ya kilele cha wiki ya wananchi, ambayo ni siku kubwa sana kwa mashabiki mbalimbali wa timu ya Young Africans ambao huwa inaadhimisha, na katika siku hii ya leo huwa mara nyingi wanaitumia kutambulisha vikosi ambavyo ina maana ile first lineup na jumla ya wachezaji wote ambao watatumika ndani ya msimu husika. Lakini pia hii siku wanaitumia kutambulisha official benchi la ufundi, kuanzia makocha, kocha mkuu, makocha viungo, kocha mazoezi wa makipa na vyote siku hii ya leo. Lakini pia kubwa zaidi huwa linaambatana na burudani kubwa sana ambayo huwa kunakuwa na wasanii mbalimbali maarufu, wakubwa kwa wadogo, wakiperform ndani ya jukwaa moja. Sasa kupitia upande wa burudani ndani ya tamasha hili, mwanadada Nandy Official Nandy amezua gumzo sana kwa namna ambavyo ameingia ndani ya jukwaa na ukumbi kwa siku hii ya leo. Boksi kubwa ambalo limeonekana kama zawadi ndani likiwa limembeba Nandy, ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa wananchi. Lakini maneno aliyoyasema Nandy ndiyo ambayo yamekuwa ni zaidi ya surprise mara baada ya kuanza performance yake. Nini amekisema Nandy na thamani ya boksi hilo imekuwaje na kwa nini ameamua kuja na idea hiyo? Ambatana nami sambamba katika hii video fupi nikikujuza ukweli wote juu ya boksi la Nandy mwenyewe pamoja na kauli zake Nandy the African Princess. Lakini kama bado hujaungana nami pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele utaigusa mara moja ambayo inakujia hapo kwa ajili ya kuturn on notifications. Anyway, kama nilivyojaribu kukutanguliza kusema kwamba leo ni miongoni mwa siku ambayo wananchi, mashabiki wa Young Africans wanaungana kwa pamoja katika kusherehekea tamasha kubwa la kilele cha wiki ya wananchi. Kama wao walivyotambulisha, ilishaanza tayari Zanzibar, imezinduliwa huko na sasa wanaiendeleza ikiwa ni kilele ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, maarufu kama kwa Mkapa, uwanja wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dar es Salaam. Wasanii wengi wakubwa walialikwa kwenye show ya leo akiwemo Mopao, Koffi Olomide, lakini pia na Nandy mwenyewe. Sasa namna alivyoingia Nandy ndivyo limezua gumzo zaidi. Kwanza kabisa liliingia kama boksi kubwa la zawadi, limefungwa kama vile inavyofungwa a gift box, yani boksi la zawadi. Wanaume mbavu wa kutosha kama ilizunguka na wakiwa wamelibeba juu, walining'inia nalo taratibu mpaka jukwani kuja kufunguliwa mara pap, yeah, aliyetoka ni Nandy the African Princess. Kwanza kabisa tuanzie kwenye namna ya kuandaa idea ya namna hii. Nandy amekuwa ni msanii ambaye anafanya show nyingi sana nje ya nchi saizi, lakini mbali pia na kufanya show nyingi nje za nchi, anakutana na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni dada ambaye anajituma katika kazi yake na inaonyesha dhahiri kwamba huwa anaipenda na kuifurahia kazi yake. Sasa Nandy katika kukutana na wasanii mbalimbali anapata exposure pia ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo anaonekana yasijirudie rudie kila mara. Huwa anafanya vitu vipya na ni mtu wa kujaribu. Hasa katika pia namna alivyoingia ni namna ya ubunifu wa hali ya juu sana. Maana wengi waliingia wakiwa wanakimbia kuzunguka uwanja. Mopao mwenyewe aliingia akikimbia kuzunguka uwanja. Haji Manara aliingia kwa kuzunguka uwanja. Tukija kwa Baba Levo kapanda jukwani na energy ya kutosha, power ya maana, wengi tunamjuaga Bru Chawa, Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, bwana Baba Levo tunajuaga show zake akiwa uwanjani. Lakini mwanadada Shishi Baby Shilole mwenyewe naye aliingia kwa kufanya Vivyo hivyo. Sasa ujio na uwepo wa Nandy kwa njia ya boksi kuingia kwa staili hiyo imejenga utofauti mkubwa sana na kumake headline kwa sababu imemtofautisha na wengine, imemtofautisha kabisa na watu wengine. Kaingia kwa staili ya kipekee, na ndo kitu ambacho tunakisema nchini Tanzania kwamba ni lazima kuwe na ubunifu. Lakini mbali na hiyo tu, Nandy ni mtu ambaye siku mbili hizi aliachia nyimbo yake mpya. Ni nyimbo ambayo ameitunga mahususi kwa ajili ya tamasha la leo. Hivyo pia ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kuperform ama la kutumbuiza wimbo wake huo pamoja na wananchi wenzie. Issue si kuperform tu huo wimbo, lakini namna ambavyo amewa approach na kuingia uwanjani, hii imemzolea nguvu kubwa sana. Lakini pia hivi karibuni Nandy ameonekana akiwa na mask ambayo ameitambulisha kwa atakuwa na show pia hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam, maana bado anaendelea na ile Nandy Festival. Kilele chake kitakuwa jijini Dar es Salaam. Question marks nyingi ambazo zimehusishwa na Nandy ni kwamba alivaa mask ambayo maski hiyo ameitupia katika video yake ama katika tangazo la video ambayo linamuonyesha kwa namna ya wale watu watakaokuwepo ama kwa wale watakaohudhuria katika show yake ya Nandy Festival. Maski hiyo hiyo alivyoivua ilionyesha dhahiri kwamba ni nani yeye ndo Nandy. Lakini maski ya namna hiyo hiyo Billnass, ambaye huyu ni mtu ambaye wamewahusisha katika mahusiano muda mrefu, of course alienda mpaka akavalisha na pete, alionekana naye akiwa ameivaa hiyo hiyo siku ya pambano la Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku. Wakati anaingia Twaha Kiduku, Billnass aliingia akiimba ngoma ya Mafioso ambayo ni nyimbo yake pendwa na ni nickname wanaoitumia. Lakini Bilnenga Billnass ambaye pia ni mjangwani vile vile kama ilivyokuwa kwa Nandy, kwa hii ni kapo ya wanada Young Africans. Billnass pia naye aliingia katika ukumbi wa Ndondi siku hiyo akiwa amevaa maski ya namna hiyo hiyo. Sasa hii pia inazua maswali kwamba wengi walikuwa na story nyingi zinazowahusisha kwamba Nandy na Billnass wameachana hapa kati. Ukweli ni kwamba kuonekana tu na maski ya aina moja inaonekana kwamba hawa watu bado wana kaujirani, lakini bado wote ni brand ambassador wa kinywaji fulani hivi ambacho wengi watu wanakipromo. Nandy amekabidhiwa kuwa na balozi wa kinywaji hicho katika nchi zote za Afrika isipokuwa Afrika Kusini, wakati Billnass pia ni balozi wa kinywaji hicho ni Guinness Smooth ndani ya Tanzania. Kwa pia mbali na kwamba wao ni wapenzi, lakini pia wana share the common things katika upande wa brand ambazo wanazipromo. So far so good. Itabidi tumpongeze Nandy pia katika ubunifu ambao ameutumia katika kuingia ndani ya jukwaa, ndani ya uwanja huo. Kikubwa tu ni kwamba tuzidi kumwombea. Of course ni miongoni mwa watu ambao wanatuwakilisha vema zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Kanunua ndinga kali yenye milioni zaidi ya 100 ambao pia amesajili plate number yenye jina lake Nandy. So ni mafanikio makubwa, lakini ni dada ambaye anajituma sana katika kazi yake na anapenda kazi yake. Mungu ambariki popote alipo, lakini pia Mungu aibariki Tanzania kwa sababu sisi sote ni ndugu. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa video zetu. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kuturn on notification kwa kugusa kengele ni muhimu zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.